Okay, fumba macho yako. Roho Mtakatifu, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako na ushindi wako ambao tayari umekwisha kuachilia. Tupo tayari, Roho wa Bwana, kupokea kutoka kwako. Baba, asante kwa maana unaenda kunibariki na kuachilia mafuta zaidi kwa mimi mtumishi wako, nikaseme yale yanipasayo kusema kwa ajili ya ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naomba mafuta yako pia kwa ajili anaenda kupokea. Akapokea katika udongo wenye rutuba, hata kuweza kuzaa mara 30, mara 60 na mara 100. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, namkemea alaye, namkemea ibaye kwa jina la Yesu. Neno lako e Bwana halitaibiwa na uharibifu wa wote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Amen. Fungua na mimi katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili na ule mstari wa 19. Biblia inasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutotoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha alilolinena. Haleluya. Hapa tunaona ni kipindi kifupi tu ambacho Eliya alikuwa tayari ameshatwaliwa. Sasa anabaki Elisha. Halafu wale watu waliozunguka pale wakaona kabisa ya kwamba roho ya Eliya inatenda kazi kwa Elisha. Roho ya Eliya inatenda kazi kwa Elisha. Kwa hiyo wakamtazama Elisha kwa jicho la kitumishi kama alivyomtazama Eliya. Kwa hiyo ni kipindi kifupi kile kile ambacho Eliya ametoka kuondoka, Elisha anaanza kazi. Elisha alipoanza kazi tu, moja kwa moja anakutana na kesi. Haleluya. Haleluya. Na kesi iliyoenda kwake ilikuwa ndio hii. Ndio kesi ya kwanza iliyoenda kwake ilikuwa ni hii, kwamba mtumishi wa Mungu, mahali hapa kama unavyopaona ni mahali pazuri sana. Ukiangalia mandhari yake ni mahali pazuri. Ukiangalia jinsi hali ya hewa imekaa vizuri, lakini pana shida. Pana shida. Alafu wakaanza kuainisha shida zao. Wakaielezea ile nchi kwa upande hasi, lakini pia wakaelezea kwa upande chanya. Hawakuikataa nchi, hawakukataa mandhari ya ile nchi, lakini waliyakataa yaliyokuwa yakiendelea katika ile nchi, kwa sababu ndani ya ile nchi kulikuwa kuna zaa mapoza. Chemchem za maji ile zilikuwa zinazalisha maji mabaya. Ardhi ya eneo ile ilikuwa inazalisha mapoza, vitu vilivyokufa. Mvua inanyesha, wanapanda mbegu nzuri, lakini mbegu hazizai. Misimu wanaipata vizuri tu, lakini kila wanachokipanda kinakuwa kina mapoza. Watoto wanazaliwa vilema, Wakizaliwa salama wanakuwa hawana akili. Wakiwa na akili kidogo wanaacha shule katikati. Yaani kwa ujumla wake ndio maana ya mapooza, kwamba ni vitu visivyoweza kufika mwisho. Wanaviangalia vile vitu, wanarudi kwa Elisha, wanamlalamikia. Sasa kuna mambo muhimu sana nataka tuiangalie hapa, kwa sababu wanamlalamikia Elisha, lakini wanamwangalia Elisha, wanamwangalia Mungu aliye ndani ya Elisha. Kwa wanaanza kumlalamikia Elisha kutokana na hali inayoendelea katika eneo lile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo muhimu sana ambayo nataka kujifunza kutoka kwenye haya, ama kutoka kujifunza kutoka kwenye story hii. Cha kwanza ambacho nakiangalia, na waangalia watu wa mji ule. Namba moja, naangalia watu wa ule mji. Napotaka mimi leo na wewe kujifunza, nataka tuangalie watu wa ule mji kwanza. Ni watu wa aina gani? Ni watu wa aina gani? Ni watu ambao cha kwanza wameliona tatizo. Wameliona tatizo. Sikia nikwambie kitu kimoja. Usipoliona tatizo huwezi pata suluhisho. Ndani ya maisha yako usipoliona tatizo huwezi pata suluhisho. Kwa kimoja kikubwa cha kwanza nachojifunza ni watu wa nchi ile waliliona tatizo. Kabla hujalikimbilia tatizo kulitatua, ni lazima kwanza ulione. Ukiliona ndio unaanza kuangalia unalitatua vipi. Lakini cha kwanza lazima tatizo ulione. Wale watu waliona, wakajua kwamba tunaishi kwenye nchi nzuri, lakini hii nchi ina matatizo yake. Waliangalia yale matatizo. Kujua tatizo ni mwanzo wa suluhisho la tatizo. Watu wengi ni ngumu kuwasaidia kwa sababu hawajui tatizo. Hawajui tatizo. Usipolijua tatizo huwezi solve tatizo. Mtu amekaa anateseka kwenye ndoa, lakini hajui kama yale mateso ni tatizo. Kwa nini hajui tatizo? Yamkini alishibishwa maneno ya kulifanya tatizo lisiwe tatizo. Ulipoolewa uliambiwa na wakwe, vumilia, kupigwa ni sehemu ya ndoa. Kwa ukipigwa huwezi ona tatizo. Huwezi ona tatizo. Ukipigwa paa unakumbuka neno la shangazi, ni sehemu ya ndoa. Utasema tu amina. Huwezi ona tatizo. Na ndio maana muda mwingine inapata shida sana kumuonea huruma mtu, kwa sababu unaweza kumuonea huruma mtu ambaye haoni kama ni tatizo. Unaona mtu anatembea peku, anasema Mungu wangu anaweza akajichoma na msumari, lakini yeye haoni tatizo. Kwa ukimpa kiatu kama hajaona tatizo, atakichukua kile kiatu atasema hiki nitavaa kesho kutwa. Ataendelea kutembea tena nini? Peku. Kwa sababu gani? Mpaka aone kwamba kutembea peku ni tatizo, ndio unaweza kumsaidia. Unaona mtu amevaa suruali imechanika, makalio yanaonekana, wewe kwako uwezo ukavaa suruali ambayo inaweza ikaonyesha makalio, lakini ukitaka kumsitiri yule mtu, cha kwanza sitiri ufahamu wake, ajue ya kwamba ni tatizo. La sivyo utampa suruali, makalio yako nje, ataichukua ile suruali ataenda kuiweka kwenye drawer, anasema hii mpaka Pasaka. Ni mpaka aone ya kwamba anahitaji kujisitiri. Sikia nikwambie kitu kimoja, hichi kinatesa Wakristo wengi. Nikwambie kitu kimoja, kwa nini watu hawana muda wa maombi? Ni kwa sababu anayeenda kuomba ni aliyeona kuna shida sehemu. Watu wengi hawaombi kwa sababu hawaoni kama kuna shida sehemu. Kwa kujua tatizo ni muhimu sana kabla ya kuanza kutatua tatizo. Kwa hiyo hapa naangalia hawa watu, cha kwanza walilijua tatizo. Ni wangapi katikati yetu wanajua matatizo yanayoendelea ndani ya maisha yao? Mtu wa nje hivi, hujawahi kaa na kuangalia mtu wa nje, unaona matatizo ya mtu alafu yeye haoni?
Wanapishana tu na mke wake, haoni kama kuna shida. Leta sijui nini, chukua mwenyewe. Naenda nachukua. Haoni kama kuna tatizo hapo. Hawezi akaja akaripoti kwa mchungaji kuomba maombi kwa sababu hajajua tatizo. Na kuto kujua tatizo ndicho kisababishi cha watu wengi kutokuwa na maombi ya mzigo. Umenielewa nilichokisema saizi? Umenielewa vizuri eh? Hatuwaoni watu wakikesha wakiomba. Hatuoni watu wakipishana hapa usiku saa 8 tuone watu wako kwenye madhabahu rikanta barabajanta rikanto. Hatuoni watu wakiomba kwa sababu gani? Hawajui wana matatizo. Hawajui shida. Yaani niombe kwa sababu gani? Lakini mtu wa nje anasema Mungu wangu. Yamkini mtu wa nje anakuja kukuombea wewe unakoroma. Kwa sababu gani? Ameliona tatizo lakini wewe hujaliona tatizo. Na shetani akikuzuia usijue tatizo, utatembea kwenye vifungo mpaka uzeeni. Kitendo cha kujua tatizo lipo, tatizo nilishughulikie, ndio mwanzo wa ukombozi wako. Kama hawa watu wasingelijua hili tatizo, Elisha angepita, wangemchekea chekea, angeondoka, na bado wamekaa na maji ya machungu, wamekaa na nchi inayozaa mapozo. Lakini kwa nini waliripoti? Kwa sababu cha kwanza walikuwa wanajua matatizo yanayoendelea. Kujua tatizo ni step ya kwanza ya kutatua matatizo ulionayo. Unajua kuna mtu hata umaskini wake haoni kama ni tatizo. Akipata 10,000 anashangilia, hey, 10,000 wiki nzima hii. Yaani bado haoni ya kwamba alitakiwa awe na hela ya ziada na kuwasaidia wengine. Yaani uwe nayo ya kwako alafu pia ufanyike baraka na kwa wengine. Wewe ukishaipata wewe ya kula tu hivyo hivyo na kukudonoa donoa. Usipoliona kwamba hilo ni tatizo, inatakiwa ulitatue. Sikiliza, hata nikisema njoo tujiombee wenyewe, hamna mtu atakaye kuja kuomba. Lakini jambo la pili la muhimu ambalo ninaliangalia pia kwa watu hawa hawa, ninaona ile hali ya wepesi wa kuwakilisha tatizo, kutumia fursa ya kuliwakilisha tatizo kwa sehemu husika. Unaliwakilisha tatizo kwa sehemu husika. Unajua unaweza ukalijua tatizo usipoliwakilisha sehemu husika, pia hilo tatizo haliwezi kutoka. Hawa watu wamegundua ardhi yao inazaa mapooza na maji yao ni machungu. Wamelijua. Walipopata fursa ya kuonana na Elisha amekatiza kwenye ardhi yao, wakamwambia, baba, utoke hapa mpaka uyatakase haya maji. Wameliwakilisha tatizo lao. Ndio tunamuona mmoja hapa ambaye ametoa ushuhuda wa leo kwamba ameenda kupima amekuta HIV positive. Moja kwa moja akaja kuliwakilisha nini? Tatizo. Kama leo angekaa nalo kimya, yamkini leo asingepokea muujiza wake wa kuponya HIV. Ameenda ameliwakilisha. Na mpaka wameliwakilisha ili tatizo kwa Elisha, hawa watu na waangalia kwa jambo jingine la tatu juu ya imani zao, kwamba imani yao pia imekaa vizuri. Imani kwenye kona gani? Walipata kumuona Elisha, walimuona Mungu ndani ya Elisha. Walimuona Mungu ndani ya Elisha, na ndio maana wakamwambia Elisha, wewe tunajua ni mtumishi wa Mungu na Mungu anakutumia. Sasa kupitia nafasi hiyo, takasa maji yetu, takasa ardhi yetu, isizae mapoza tena. Kitu ambacho kimekosekana kwa kanisa leo. Kanisa bado halimuoni Mungu ndani ya mtumishi, kiasi kwamba wanapokutana na mtumishi wanashindwa hata kuwakilisha shida zao, wakiamini ya kwamba kupitia mtumishi Mungu atapita afanye kitu hapo. Kulikuwa kuna mchungaji wangu mmoja alikuwa ananipenda sana, lakini mimi nilikataa mazoea naye. Alikuwa anatafuta mazoea, mimi nilikataa, nikaweka distance. Kwa sababu gani? Kuna kitu cha kimungu kwa yule mtumishi ambacho nilikuwa sitaki kile kitu nikae nacho jirani sana. Kuna vitu, sio vitu vyote ukivisogelea vinakubariki. Kuna vingine ukivisogelea sana unavipoteza. Kuna vingine unavipokea ukiwa mbali. Kamuulize kipa ni mpira gani urahisi kudaka? Ni wa karibu ama ni wa mbali? Muulize nipigie hapa ama nipigie kule, atachagua upigie kule. Kwa sababu gani? Ni rahisi kudaka mpira wa mbali kuliko mpira wa karibu. So vitu vyote vya karibu ndio unavyovidaka. Kuna vingine vigumu kuvidaka mpaka viwe mbali. Alijaribu kuwa karibu na mimi nikamwambia no, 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 no. Si njoo, si hapa basi njoo tukae tunywe chai. Naambia no, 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 no. Sistahili hata kukaa kunywa chai na wewe. Kwa sababu gani? Nitakuzoea, halafu nitaacha kupokea kilichopo ndani yako. Sitaki nikione cha ndani yako cha kawaida wakati sio cha kawaida na hakitakuja kwa cha kawaida. Na amesaidia kupanda mbegu nyingi sana ya mimi leo kuwa hivi nilivyo. Alinifundisha imani, neno lake akilitamka. Alikuwa akilitamka neno, hausubiri litokee, unaanza kuliona ndani mwenyewe, unaliona. Halina maswali. Alikuwa akitamka vitu, hababaishi, anaelewa anachokifanya. Na nikaking'ang'ania kile kitu mpaka na mimi nikakipata. Nikitamka sibabaishi, najua naongea nini. Alafu mtu wa namna hiyo anataka nikae karibu na yeye, halafu nikipoteze hicho, nikakaa mbali na yeye. Nikasema sitaki nikuzoee. Nikikuzoea siku nitakao kuona wa kawaida nitapoteza kilichopo ndani yangu. Kwa nikakaa naye mbali. Unapokaa mbali ni rahisi kumuona Mungu kuliko kukaa karibu. Mimi ni nyumbani naitwa baba, naitwa mume. Nikifika nyumbani, nikifika hapa unaniita baba si kwa sababu nimekuzaa kimwili, ni kwa sababu kuna mbegu ya Kristo ndani yangu inayosababisha uniite baba. Lakini pia nikienda nyumbani kwetu naitwa mtoto. Wewe unaniita baba, si ndio? Nikienda nyumbani kwetu naitwa mtoto. Ni ngumu sana ukikaa jirani na mtu kuona kilichopo ndani yake. Ukikaa mbali unaweza kukiona. Nafasi, naongelea nafasi ya mtumishi wa Mungu ambayo hawa watu waliiona kwa Elisha. Nakumbuka siku moja nimeenda Zanzibar. Hawa dada zangu hawa wanaotutembelea hapa tuko nao. Tumeenda kwa rafiki yake mmoja hivi kumtembelea. Yeye nyusi, eti nyusi tena. Nini zile nyuzi za mishono zile. Wanaunga ule nyuzi, mwili wake si ulikuwaje? Kila wakiunga zile nyuzi, nyuzi zinakatika, mwili unaachia. Kwa hiyo tunakaa hivi, utumbo unauona unaachia hivi, unaonekana. Wamesema mpaka wamefunga sui nyuzi sui za nini, sui za nguruwe zinazotokana ni nguruwe sui na nini. Lakini bado nyuzi tumeenda siku hiyo zimekaa hivi. Sasa nimeondoka na wale dada zangu wanaokuja hapa. Wakasema twende tumtembelee, ni family friend, twende tumtembelee. Tulipofika kumtembelea yule dada, tunaangalia hivi, anasema siwezi kunyanyuka, nikinyanyuka zinakatika. Maisha yangu mpaka saizi yamepoteza tumaini. Sijui mwanzo wala sijui mwisho. Na yuko Zanzibar. Nikamwambia sawa. Nikamwambia naomba nitamke neno juu yako, halafu hiyo kitu sasa hivi itaunga. Wote wakacheka. Ni kwa sababu gani? Wanakaa na mimi karibu, kwa hiyo kukiona cha kimungu kinakuwa hakionekani vizuri. Unakuwa unamuona yule ima uliyekuwa unambeba mgongoni analia, yule anayechukua mchanga anakula, ndio picha yako unaiona. Kwa kuiona kwamba huu ni mtumishi wa Mungu, ni nabii wa Bwana, inaondoka. Shetani anaileta ile ya utotoni ile, huyu nimemuogesha mimi, ndio inayokuja ile. Kwa sababu gani? Ya ukaribu. Kwa nikamwambia yule mama, mama sikiliza, ninaomba unipe dakika moja tu za kuamini ninachokiongea. Halafu ukishakiamini hicho, dakika moja tu, moja tu, ikizidi zaidi ya hapo basi moja tu.
Yule mama kwa sababu ana maumivu akasema niombee tu. Dada zangu akiwa amekaa pale, nikasimama nikasema naachilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naamuru nyuzi ziungane sasa, naziunga katika ulimwengu wa roho. Naziunga. Naziunga. Mimi ninapotembea katika ulimwengu wa roho ninajua ninachokifanya. Wao bado wanamwangalia yule hima aliyekuwa anavuja kamasi, anazivuta hapo, anazifanya hivi, anazila. Wanamwangalia yule. Kumbe hapo ni nabii wa Bwana anafanya nini? Anafanya alichoitiwa. Baada ya muda yule mama akasema kuna kitu kama nimekisikia ndani. Nikamwambia nimemaliza kazi ambayo Bwana ameifanya na operation imefanyika, na kuanzia sasa nyuzi zimefungwa. Alafu nikamwambia mama nyanyuka. Akanyanyuka. Watu wote wakasema mama, wakaruka. Nikamwambia tembea, akatembea. Nikamwambia kimbia, akakimbia. Nikamwambia luka luka, akaluka luka. Nikamwambia angalia, akafunua, pamekauka. Wakaanza kushangaa, wakaanza kushangaa. Mimi nikakaa pembeni. Alafu taratibu ile picha ya Ima aliyekuwa anavuta kamasi ikaanza kufutika. Ikaanza kufutika. Ikaanza kufutika. Alafu hapo hapo akaanza kusema, vicheko kwanza vikaacha. Tulikuwa tunaaga, nikamwambia basi sasa tunaenda. Tumeingia kwenye gari, hamna anayeongea. Wote wako kimya. Nikamwambia jamani vipi? Wote hamna anaye kujibu. Kwa sababu gani? Sura imekuja nyingine ya kwamba huyu tuliko tunamwangalia sio yule. Nafika nyumbani usiku huo huo wanaanza kuwapigia marafiki zako, we njoo njoo njoo, ima kuombee, fika kuombee utapona. Nashangaa watu wanakuja mmoja baada ya mwingine. Alafu wanakuja wanasema, wanakupambanisha. Nani? Kuna mtu anataka kuongea na wewe. Amenijuaje? Unageuka unakuta ni rafiki yake. Ah, kumbe wameanza kuunganisha. Alafu na Roho wa Bwana naye akajidhihirisha kwa mara 10 zaidi ya ile. Kwa kila aliyekuwa anakuja ni mara moja amepokea, mara moja amepokea, mara moja amepokea. Baada ya hapo nikisema naomba mnipe nusu saa nikaomba, ngambia baba nenda, nenda kaombe baba, nenda kaombe, nenda kaombe. Usipo sema hivyo kwa sababu anakuona bado mtoto na mimi ndio wa mwisho. Ukisema nenda kuomba, kama kusanya kwanza sahani peleka pale zioshe ndio uende kufanya nini? Kuna mtu ananielewa mahali hapo? Najaribu kukuelekeza jinsi hawa watu ambavyo waliweka distance, waliweka gap, halafu walimuona Elisha kama ni mtu aliyebeba majibu yao. Ni kama Mungu alivyomtengeneza Musa kwa wana wa Israeli. Na akasema, sikiliza, mimi nitakufanya wewe uwe Mungu kwao. Wakikuona wewe wataniona mimi Mungu. Kwa mahali popote Musa aliposimama, wana wa Israeli walikuwa wanamuona Mungu ndani ya Musa. Hawakuwa wanamuona Musa kama mwenyewe. Na ndipo hapo ambapo tunafeli. Nakumbuka yale mapepo siku hizi akasema tumekukwepesha, wanamwambia yule binti usideki choo cha mtumishi. Alafu ulikuwa unaenda kuosha gari, tulikukwepesha usilioshe gari. Kwa sababu gani? Yule anayeosha gari anaosha gari kwa nini? Kuna mambo mengi yana muunganiko pale. Ninaliosha gari la mtumishi. Sawa eh? Mtumishi wa Mungu haoshi gari kama la Myamba, anaosha gari kama la mtumishi. Kwa pale amejiambatanisha, akijiambatanisha roho chafu ndani yake zinaanza kuadhibiwa. Ndio maana atazuia usiliguse, usioshe huko, usimpokee huyo. Kwa sababu gani? Kuna muunganiko. Usipoelewa unabaki kwa mchanga wa rohoni. Kuna mtu ananielewa? Connection. Ukikosa connection umefeli. Total failed. Half. Angalia sasa, wanapewa maelekezo. Nataka tuendelee kujifunza jambo la tatu hilo la nne. Wanapewa maelekezo. Wanaambiwa nenda kachukue chumvi ilete. Walikuwa na maswali.
Walikuwa na maswali kwamba chumvi, mbona Elia hakuwahi fanya? Kwa sababu hamna Elia alipochukua chumvi akaweka. Labda mimi leo nikikwambia nenda kachukue chumvi, unaweza ukaenda kwa sababu ulisikia Elisha anafanya nini? Alileta. Lakini wao hawakuwahi kusikia na walitii, wakaenda wakafanya. Hawakuwa na maswali, walijua kabisa kwamba anachokiongea mtumishi wa Mungu kimetoka kwa Bwana. Kimetoka kwa nani? Lakini leo utii huo kwenye kanisa haupo. Haupo. Utii huo haupo. Unaweza kumwambia mtu njoo na asije. Likimkuta, baba ulivyoniita pale siku ile ile, naambia aha, ni siku ile ile. Tatizo Mungu alishatuumbia wachungaji vitu fulani hivi. Huwa hatuseme ah, wewe nilishakwambia huji kwa sasa kapambane mwenyewe. Hatunaga hiyo. Sisi ni wachungaji, unaambia sasa ona. Kuna mkumbatia tena, unaanza naye upya. Lakini unaanza kumsaidia tayari mkuki umeshafanya nini? Umeshamchoma. Kwa sababu gani? Ya kukosa utii. Na hapa mmeshuhudia wengi walioitwa hawakuja, wamechelewa tu dakika, mnajua aliyowapata. Anakuja anaanza kulia, sawa nitakupokea, lakini tayari una maumivu. Umesharuhusiwa umeruhusu kupigwa. Kanisa linahitaji kuwa watii kama vile ambavyo hawa watu walikuwa watii. Ukiambiwa njoo Jumanne, njoo. Ukimwambia nenda, ni mpaka ajiulize, niende nisiende, niende nisiende, niende nisiende. Kosa. Ukiambiwa nenda, nenda. Kamuulize mke wa Lutu. Kama Mungu anajiwazia mara mbili. Mungu akisema ukigeuka unakuwa jiwe la chumvi. Mke wa Lutu alipogeuka, Mungu alijiuliza. Yaani ameenda sasa, Bwana usigeuke. Ameenda hivi. Wanawake nao si ni umbea, wacha nione kinachoendelea huko, ile kugeuka tu hivi. Yaani yeye mke wa Lutu alijua atafanya umbea alafu ataenda kugeukia chumvi mbele ya safari. Kumbe ni on the spot. Ila amegeuka tu ta, jiwe limegeukia huko huko. Jiwe la chumvi. Hamna kujiuliza. Mambo ya Mungu hayana kujiuliza. Mambo ya Mungu yanahitaji utii na yanahitaji timing. Nikisema timing unaelewa? Timing. Hivi unajua nini kinachotufundisha kwenye ile kisima cha nini kile ambacho wale watu wakasema miaka mingi maji yakitibuliwa, mwingine anakimbia anafanya nini? Atumbukia anapokea uponyaji. Yesu akamwambia nyanyuka, ondoka, kwa sababu wewe unahitaji, ulikuwa unakosa timing miaka yote. Ulikuwa unakosa nini? Timing. Maana alikuwa anamlalamikia Yesu kwamba mimi kila nikitaka kujichovya mwenzangu anakurupuka anafanya nini? Ana kisima kitibuliwa, malaika kishuka kitibua maji. Wa kwanza kutumbukia ndio anayepokea nini? Uponyaji. Yeye amekaa pale, mawazo yako kule, maji yametibuliwa, oh, kachatumbukia. Yanahitaji timing. Yesu akasema wewe unakosa timing, na hata nikikuacha hapo utazeekea hapa kwa sababu huna timing. Mambo ya Mungu yanahitaji nini? Timing. Ukiambiwa njoo leo usiseme nitaenda kesho, umekosea timing. Huwa najifunza mambo mengi sana kwenye yale magrupu yetu yale ya ibada. Unaweza kukuta siku hiyo tunaombea kitu fulani, kawaambia tunaombea kitu fulani, halafu mtu hawashi data yake, anakuja kuwasha baada ya siku 4, halafu anakuambia na mimi naomba niombee. Upako kipindi hicho sina huo upako. Upako hicho kitu lishaondoka. Kwa sababu gani? Mambo ya Mungu yanaenda kwa nini? Timing. Hallelujah. Hakuna maswali. Tukijifunza kufuata maelekezo, hakuna atakayefeli. Maji yako leo ili yaponywe, lazima uwe mtii. Mahali panapozalisha mapooza, ili mapooza yaondoke, lazima uwe mtii. Ukiambiwa fanya kitu fulani, fanya. Timing. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Na wewe unajifunza kama mimi ninavyojifunza.
Lazima uelewe hivyo vitu. Nafasi ya mtumishi wa Mungu ndani ya maisha yako ni ipi? Wewe unanionaje mimi hapa? Wanaona kama nani? Mtumishi? Hata nikifanya hivi unanionaje? Au msela? Nikikaa hivi eh? Sasa tamka neno kinyume na mimi. Si nimekaa hivi eh? We tamka. Alafu utajua yule jamani msela kakaa hivi ama kuna kitu cha ziada Mungu alikiweka. Sikiliza. Vyote vinavyotokea ndani yangu sio kwamba mimi nilifunga sana. Ni Mungu anampa mpendaye kwa wakati sahihi. Alichonipa mimi wewe huna, na ulichonacho wewe mimi sina. Kuna jamaa akaja akasema nataka nifunge siku 40, sijui niwe na ngapi. Nikamwambia sikiliza, mimi mwenyewe hizo siku 40 sijawahi funga. Unaponiona hapa mimi sijawahi funga siku 40. Kwa hiyo usije ukadhani ukifunga siku nyingi eti unaweza ukamfikia mtu fulani. Musa alifanya nini kwa Mungu mpaka akawa Musa na Musa asiwe Caleb? Kwa nini Caleb ni Caleb, Musa ni Musa? Kwa nini Haruni ni Haruni, Musa ni Musa? Kwa nini Miriam ni Miriam, Musa ni Musa? Kwa sababu gani? Ni Mungu aliyemfanya Musa awe Musa, ni Mungu aliyemfanya Haruni awe Haruni. Haruni hakuwa bora kuliko mwingine ili awe Haruni, wala Musa hakuwa bora kuliko mtu mwingine ili awe Musa. Ni kwa neema. Sawa sawa. Mimi kuwa mchungaji hapa haimaanishi mimi ni bora kuliko wote. Ni Mungu aliamua mimi niwe mchungaji.
Mwanzishi la kufunga safari.
Haimaanishi kukosea kwangu mimi nitakuwa salama. Nielewe vizuri.
Haleluya. Mungu awabariki sana.
Leo haimaanishi nitakuwa salama. Mungu atadili na mimi. Wewe ukinigusa tu mimi unapigwa cheche na Mungu. Lakini haimaanishi kupigwa kwako wewe kisa umenigusa mimi eti mimi niko salama. Hapana. Sio kama hiyo mahesabu yamekaa sawa. Kwa hiyo unakuta umemgusa mtumishi wa Mungu, unawagusa mtumishi wa Mungu,
Kupokea dawa mpaka hapa saizi, kupokea dawa mpaka hapa saizi, kupokea dawa mpaka hapa saizi, kupokea dawa.
kama mtumishi wa Mungu. Unaingia mashemasi bila shemasi unaye. Mimi nimeokoka toka ngapi? Yeye kaokoka juzi kawa shemasi. Protokali za Mungu haziendi hivyo. Haziendi hivyo. Wewe unadhania Paulo ndo alikuwa aliokoka miaka mingi zaidi ya wakina Petro? Paulo ndo aliokoka late, lakini kazi aliyoipiga, anaweza mtu akaokoka leo akafanya kazi kubwa kuliko hata ya kwako wewe uliokoka miaka yote. Na ukigoma kumheshimu Kama mtumishi wa Mungu eti kisa aliokoka juzi, itakugharimu. Ninaomba heshima kwa viongozi irudi. Labda naelewa. Uangalie viongozi kama watumishi wa Mungu. Kama ulikuwa umemwazia vibaya mtumishi ulikotoka, funga safari, nenda kaombe nini? Unaweza kuona ufunguliwi hapa, kumbe kuna mambo umeyakoroga kule. Haleluya. Mungu awabariki sana. Amen.